Wako sawa. You know what happened? Ameenda kanisani. Nikawa nakasirika, nimekuwa umejaribu kwenda ujinga wa kiroho. Ninakuchukia mtu kama kwenda kwa wakutana na mambo hiyo. Sasa nikiwa nimelala, Mungu ananiletea picha yule mtu, akaniambia, unaona huyu mtu? Achana naye, kazi yake kwako imeisha. Nikamwacha hivyo, na Mungu ameleta watu wengi kanisani, wengi wa maana, na tumezidi kusonga. Mtumishi wa Mungu, mara nyingi tuelewe kwamba hii kazi ni ya kiroho. Maelezo moja anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki baraka zote za roho. Ile kazi Mungu ametupatia, mtumishi wa Mungu anasema tuifanye, Mungu ataleta pesa. Tuifanye, Mungu ataleta mali. Tuifanye, Mungu atatuinua. Wewe endelea kuwa mwaminifu na utamwona Bwana. Sema amen. Pigia apostoli tu makofi mazuri kwa sababu God bless you baba, kwa sababu mimi nimebarikiwa. Neno la baraka kabisa. Basi nataka tuingie katika kipindi cha kumtolea Mungu sadaka. Wa Kumbukumbu la Torati 8 anasema kwamba yeye ndiye atupaye kuweza kupata utajiri. Kitu ambacho nilikuja kugundua, wachungaji tumezoea kupokea, lakini sio kutoa. But sometimes it's good to learn to give. Na katika matukio kama haya, mahali tumekutana pamoja na Baba ambaye ametupatia neno la baraka, na nikatoa ushuhuda huu, wacha tutoe sadaka zetu kwa moyo tuweze kumtolea Mungu, na ndipo tuweze kumaliza programu. Nataka ingie tu katika uwezo wako. Andaa kitabiri, ambaye utabless. Hautoi kwa sababu unatoa, but unatoa unaishi. You are planting, so we are still expecting to reap again. Kwa hivyo nataka tuombe wale ambao wanatoa kwa simu, paybill number nataka nikupatie kwamba utoe na wale wanaotoa kuombe. Paybill number ni 544 ndio. Kwa business number ni 400 222. Business number ni 400